The second inayofanya tushindwe kusamehe ni hii: we take our brethren sin personal. Tunaichukulia dhambi ya Dina kuwa amefanya kwangu. Mimi nakuuliza sasa, Checheda, wewe ukishindwa kumsamehe Dina kwa dhambi hiyo ya usizini, I'm not promoting here, but I'm teaching concerning the first step towards the sanctuary. Huyu akiichukulia personal, Dina amezini in our context, in our illustration. Are you following? Huyu akishindwa kusamehe ni kwamba Dina amemkosea nani? Mume wake, si ndio? Now swali langu la kwanza ni hili: nani aliyesema usizini? Ni huyu au ni Mungu? Sasa huyu anakasirika nini? Na huyu amezini, amefanya kosa kwa Mungu, na wewe unakasirika nini? Kinachotufanya tusisamehe, we take it personal. Tunaona sisi ndio tuliosema usizini, usiibe, usiseme uongo, usifanye rushwa. So we take it personal as if we are the one who brought the standard, the moral standard. We are not the ones. Let me give you an example from the Bible. Kwa sababu Biblia inaeleza. Take for example Joseph. Wakati yule mama anamwambia lala nami, akakataa. Mwisho akamshika. Yusufu alisemaje yuko Genesis 39 verse 9? Alisema, nifanyeje ubaya huu? Nimkose nani? Kwa nini asemi nikifanya zinaa nitamkosea Potifa? Ulisikia anasema habari za Potifa? Hakuzungumzia mume wake. Yusufu anachojua zinaa is not against Potiphar, it's against who? Because it's God who said don't commit adultery. Not Potiphar, not church elder, not your wife, not your husband, not your parent. It is God. Whoever commits adultery sins against God. So our failure to forgive is because we behave, we take it, we displace God. You take God out of his best seat and we sit ourselves. So we become God. This is dangerous. Why? Unforgiving people will never. Wale ambao hawawezi kusamehe hawataokolewa kwa sababu wanachukua nafasi ya Mungu. Kwa hivyo mtu akifanya makosa ni mimi nafanywa makosa. That's where even we err when training up a child. Badala ya kumwelekeza mtoto akifanya makosa, let him or her know amefanya kinyume na nani. Lakini unamweleza mimi hii sitaki hapa kwangu. So you are God. Kesho anaenda KU. Akienda kule university anakutana na lecturers, some who are not morally okay. Wana bribe for exchange of grade. Anaenda kwenye jeshini, kule kwetu kuna JKT. You go when you finish form 6. Unaenda kwa mujibu wa sheria mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kuservice, kufanya huduma na kile. Na unakuta kule mtu anakufanyia drill and manual mpaka unachoka ili uweze kutoa hongo ya ngono if you are ready. Nao kama wewe ndio hauko kule na sasa ni binti yako huko kule, na wewe unamfundisha eti akuheshimu wewe, akuheshimu wewe hapa. You don't point him or her to Jesus Christ. Let parents understand, watoto wakikosea wamemkosea nani? Not you. Take your body away from the sight of your children and allow God to fill the gap. Na hiki ndicho tunachokiona, tunakuwa tuko hivyo kwa sababu ni training ya wazazi wetu. Mtu akikosea ninaona ni mimi mzazi, ni mimi mume, ni mimi mke, and you take it personal. That's why we fail to forgive. Lakini ukijua ni Mungu, Mungu ndiye amekosewa, you will cooperate. You will cooperate. You will live the life worth living that Jesus said. He told us, he taught us. Ndio anasema ukiishi namna hiyo, Baba ndivyo atakavyofurahi. Ukiferi, maana yake ndivyo Yesu Baba alivyofanya. Na sio kitu cha mzaha. This is Christianity. Kama hatuwezi kusamehe, tunaeleza Mungu hajatusamehe na tunamwambia hivi, fanya hivyo hivyo nilivyomfanyia huyu, na wewe nifanyie hivyo hivyo. Ndio maana Yesu anasema no redemption for unforgiving child of God. Hakuna wokovu kwa asiyesamehe, hakuna redemption, hakuna ukombozi. Forgiveness maana yake Mungu ameachilia dhambi zetu, ametaliki, amedivorce dhambi zetu. Sio amedivorce mimi. God has never divorced me, but he has divorced my sin. God has cancelled my debt. I have nothing to pay from Calvary. Salvation simplified. Is it complicated or simplified? That's the first step towards the sanctuary. Ndio maana wakati Yesu anamshambulia pale msalabani, alitamka neno, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui. Lakini nani aliyekuwa anashambuliwa? Jesus. Why is he directing them to the Father? Because Jesus had the agenda of his Father. Alikuja alireveal who is God the Father. Lakini hao watu wana oppose, hao watu wanakwenda contrary to God the Father's agenda. Na hivyo anasema, doing to me, you are doing against God. So God, Father, forgive them. Not I forgive you. God the Father, forgive them. Hii ndio unamuona Stephen kwenye ile Acts chapter 7, wakati anapigwa mawe, wale watu walioshika mawe wanampiga, wanapiga kelele wasikie maneno yake. Ile verse 6 anasema, Filipo akamwangalia Yesu amesimama, kisha akasema, na kuomba Mungu usiwahesabie dhambi hii, usiwahesabie, cancel their debt. Which kind of debt? Stoning me to death. Usichukue dhambi hiyo, forgive them and you pray for them, those who are stoning you to death. Unaweza ukasema Yesu alikuwa ni Mungu. How about Stephen? Tunawezaje kuwa na udhuru? We have no excuse. We have no excuse. Forgiveness is Christianity and Christianity is forgiveness. Wakristo hata wangelifanywa namna gani, hawezi kumwambia kijana wake nikifa nisikuone kwenye kaburi langu. Huyo sio Mkristo, ni mpagani huyo. Wakristo wakiwa hai wanaacha mahusiano mazuri kwa sababu wanasamehe, na hata wanapoenda kaburini wanaacha huku duniani watu wanaishi kwa amani. Si wanaosema sitaki kukuona. You are not even greeting one another. Mnatoka mlangoni, unamuona hivi unaepa, unajifanya hujamuona, halafu unakumaa kuimba nimekombole Bwana Yesu. Na sasa unakaa kwa nyumba na mke wako wiki nzima hamsemezani, lakini umekomaa unakuja ibada. If you cannot forgive your family member, what do you expect from God?